Mtazamaji wa Global TV Online, tuko hapa Tabata Bima, wanapaita Forte Forte Lounge and Pub, ambako leo kuna mashindano ya kuchoma mishkaki na tayari watu wamekuja shindana, na unaambiwa majiko yalikuwa mengi sana hapa, lakini mengine yameweza kupungua na yamebaki matatu, na hawa ambao wanabahatika kuwa washindi leo watakuja kushindana na wenzao watakaoshinda kutoka katika mikoa mbalimbali ambao shindano hili la choma choma mishkaki litakwenda kuendelea. Tunaye mmoja kati ya wachoma mishkaki. Habari gani?
Safi, mzima.
Mzima. Unaitwa nani?
Jackson Mwitula.
Jackson, wewe ni miongoni mwa watu ambao nimesikia unachoma mishkaki vizuri sana na umekuwa kivutio hapa leo Forte Forte Pub.
Yeah, sana. Yeah, ni kweli kabisa.
Mishkaki yako unaunga na nini?
Mishkaki yangu naweka viungo sio vingi sana, naweka vinegar, soya sauce, ajinomoto kidogo, naweka na chumvi kwa mbali. Ya, pia na kidogo sana. Ya, ndivyo hivyo tu. Na tangawizi pia naweka kidogo, madam.
Na wakati ukishaiunga hii nyama ya mishkaki unakaa muda gani mpaka kuja kuichoma?
Almost madam, wakati mwingine inategemeana na aina ya nyama ambayo umeichukua. Kama nyama ni laini inaweza kukaa labda lisali moja au nusu saa. Pia inategemea na aina ya viungo ulivyoviweka. Kama umeweka viungo vingi ni nusu saa, lakini kama viungo ni vichache unaweza kukaa hata masaa mawili au lisali moja.
Mimi na imani uchomaji wako wewe wa mishkaki unaweza sawa ukawa na wayule na wayule kule. Sasa kwa nini wewe tukuone bora kuliko wengine ambao wanachoma mishkaki? Utofauti wako na wengine ni nini?
Nadhani utofauti wangu uko kwenye upande wa nyama. Pia nyama yangu nachagua nyama nzuri kutoka buchani, nyama yenye kiwango. Nyama ambayo naichukua mimi wakati mwingine inapatikana supermarket. Hilo ndio linapelekea pia nyama yangu iwe nzuri, wateja waipende, wanipe kula nyingi. Hicho ndio kigezo kikubwa. Pia hata viungo vyangu ninavyoviweka ni viungo vizuri. Siweki maviungo mengi sana ambayo yanaweza kupoteza ladha ya chakula. Naweka viungo vichache ambavyo ladha ya chakula inakuwa vitamu. Basi.
Umejisifia sana. Upi uko tayari?
Huu hapa madam.
Kati ya hii?
Huu hapa. Huu hapa.
Upi?
Huu hapa.
Mtazamaji wa Global TV Online, baada ya kuonja mshikaki huu, hakika huyu bwana anastahili. Hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Ngoja nihamie kwingine hapa. Huu mshikaki wangu nitaurudia.
Okay.
Ngoja ni uhifadhi hapa, nataka kwenda kuonja wakati mwingine.
Utaupata madam.
Tunahamia katika jiko lingine, mmoja kati ya washindi kwenye shindano hili la Choma Choma Mishkaki Festival ambapo tumeambiwa leo limeanza hapa Tabata Bima jijini Dar es Salaam, Forte Forte Lounge. Habari yako kaka?
Nzuri dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Kelvin.
Mbona mishkaki yako nikitizama na wengine naona kama ya kwako haina mvuto vile?
Hii ina mvuto sana dadangu. Ukionja hii, nakwambia utarudi.
Unaunga na viungo gani?
Naweka soya sauce na ile chumvi na mafuta.
Kwa hiyo soya sauce, chumvi, mafuta, basi shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Kwa nini wewe uwe mchoma mishkaki bora kuliko wengine?
Hii ni yenyewe ile
Mtazamaji wa Global TV Online, mimi ukiniambia niwe jaji kuanzia nilikoanza kuonja mpaka hapa, kiukweli nimeshindwa, kwa sababu kule radha na hapa utamu huko vile vile. Sasa mimi kabla sijasema kati ya hawa mshindi wangu ni nani, nahamia katika jiko lingine na hifadhi hapa, nitarudi. Tunahamia katika jiko jingine kuweza kujua nani zaidi. Habari yako bwana mkubwa?
Salama bwana.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Wewe umefanana kabisa na jina la ushefu na choma choma mishkaki umeendana nalo.
Mimi naitwa Chef Kimario, mtaalamu wa kuchoma mishkaki.
Chef Kimario. Tumeambiwa leo kulikuwa kuna mashindano hapa ya Choma Choma Mishkaki Festival na nyinyi ndio wale ambao mmeibuka kuwa wachoma mishkaki wazuri zaidi. Changamoto ilikuwaje katika kuhakikisha wewe unakuwa miongoni mwa wachoma mishkaki bora katika usiku wa leo hapa Forte Forte Lounge?
Changamoto ni kubwa sana, mashindano yana ushindani na inabidi utumie maarifa na akili kupambana kuwashinda wenzako ambao ni wengi. Huwa kila mtu anatumia viungo vyake tofauti. Labda mimi naweza nikatumia kiungo hiki, huyu akatumia kiungo hiki. Labda mimi nikuoneshe vitu vyangu ninavyotumia. Hapa kuna aina inaitwa soya sauce. Hii inaitwa mustard, huwa natumia kwenye mishikaki. Kuna ajinomoto hii hapa. Kuna hii inaitwa Mama Sitas. Hiyo unatumika kwenye mishikaki. Kuna Simba mbili ambayo ni vinegar naitumia kwenye mishikaki, na tomato ambayo nyie mnaweka kwenye chips na mimi huwa naitumia kwenye mishikaki humu wakati wa kuunga.
Wakati wa kuunga.
Alafu kuna vitunguu saumu, kuna tangawizi, kuna iliki ambayo nyie mnapikia wali, pilau, mimi natumia kutungia mishikaki yangu. Labda nikuonjeshe kidogo uangalie ladha na uniambie.
Jamani, na wa moto sana.
Ina moto. Moto sana.
Moto sana. Naomba nishike na tishu wakati nataka kuonja. Na haya ni mashindano ya Choma Choma Mishkaki Festival ambayo yanafanyika hapa Tabata Bima, jijini Dar es Salaam, Forte Forte Lounge. Na wachoma mishkaki walikuwa wengi sana, lakini mpaka hapa sisi tunapozungumza wamebaki watatu. Na katika hawa watatu tunamtaka mmoja, lakini kabla sijaonja umishkaki tumefahamishwa kwamba mashindano haya yakitoka hapa yanakwenda kutafutwa wengine mikoani.
Naam. Mashindano haya yakitoka tunaenda mikoani. Tushashindana Dar es Salaam, sasa hivi tunaenda mikoani kutafuta ushindi zaidi. Mishkaki sio Dar es Salaam, tuna mikoani, najua kwamba kuna wachoma mishkaki kutoka Dar es Salaam, tunabadilishana mawazo.
Na wewe unajua kwamba mikoani kama ukienda Mwanza huko ndo kwenyewe kuna manyama, kuna nini, ina maana kuchoma mishkaki kwao ni sehemu ya kazi ambayo iko kila siku. Utafanya nini ili kuhakikisha kwamba na kule pia unaendelea kutetea taji lako la uchomaji mishkaki bora?
Kama nimeingia kwenye tatu bora na tulikuwa wachoma mishkaki zaidi ya labda 100, niko kwenye tatu bora. Huenda kule nikawa wa kwanza. Hapa bado sijajua mshindi ni nani. Bado tunapambana kutafuta mshindi. Na hii kazi ina fani, ni mtu ambaye labda mimi ni mbunifu. Huwa nabadilisha vitu vyangu mara kwa mara, labda viungo, leo naweka hiki, kesho naweka hiki. Ndio maana ukaniona mpaka nafika hapa.
Mtazamaji wa Global TV, bado tuko kwenye Choma Choma Mishkaki, Forte Forte Lounge Tabata Bima, na niko na mmoja kati ya wadhamini wa Choma Choma Mishkaki anaitwa Akabanga Chill Oil. Ni mmoja kati ya wadhamini, tumeona kuna Global TV, kuna Kesto Light, kuna Akabanga. Sasa mimi ndio mara yangu ya kwanza kuiona chili ya mafuta. Sijawahi kuiona. Hebu kwanza naomba kutesti hapa.
Sawa, hamna shida.
Naomba kutesti hii hapa Akabanga. Kidogo ni mafuta kabisa.
Ya, ni mafuta, ni mafuta kabisa.
Ni mafuta kabisa. Kwanza ni nini hii Akabanga?
Hii ya Kabanga ni pilipili ambayo ina mchanganyiko wa vitu vitatu. Sawa. Humu kwanza kabisa kuna pilipili yenyewe, sawa. Alafu imechanganywa na mafuta ya alizeti ambayo ni alizeti pure. Alafu pia kuna baadhi ya kiungo ambacho kinaongeza ladha fulani kama hoho, ila mchanganyiko halisi ambao upo humu ni pilipili yenyewe na mafuta ya alizeti.
Nilitegemea kuona muonekano wake uwe kama tomato tulizozizoea au chili sauce tulizozoea, lakini hii imekuwa mafuta kabisa yani.
Ya, ni kweli. Sasa unajua katika ubunifu sister, huwezi kuingiza kitu ambacho kinafanana na watu wengine. Sasa ndio maana tumeamua kutengeneza au umeamua kutengeneza pilipili ambayo ipo tofauti na nyingine. Sawa.
Naitegemea itakuja Global TV ili tuweze kufanya nayo kazi vizuri, maana ni kitu ambacho kiukweli kimenivutia hata package yake. Na kama hii mnauzaje?
Kama hii hapa ni shilingi 6,000. Sawa, hii hapa ni millimeters 100. Sawa, alafu pia kuna milimita hii hapa ni 200. Kuna 100 na 200.
Na hii ya 200 ni bei gani?
Hii hapa ni shilingi 2,000. Hii hapa ni shilingi 6,000.
Nakushukuru sana. Na wewe ni mmoja kati ya mteja ambao unatumia Akabanga Chili na ni Akabanga Chili Oil. Lazima umalizie neno oil ili ulete utofauti. Unaisikiaje test yake kabla ya mimi sijaipeleka mdomoni?
Kwanza Akabanga Chili Oil ni pilipili moja nzuri sana kwa sababu ina mchanganyiko wa spices mbalimbali, ina taste nzuri, inaleta ladha ya chakula. Hii ni product ambayo inapatikana sana sana, mimi maeneo yangu ni Tabata, Mikocheni. Kwa hiyo ukienda supermarket yoyote ya Mikocheni, Tabata, ukiulizia Akabanga Chili Oil unakuta. Na pia ni pilipili moja nzuri sana ambayo ukila kama ulikopo hauna hamu ya kula chakula, unapata hamu ya kula chakula.
Kwa hiyo mwenzangu, wewe hiyo tena ndo ushanunua.
Yaani ndo nimeshanunua na hapa ndo nimechukua za kutosha, naenda kula na familia. Bila Kabanga mezani mimi sili chakula nyumbani.
Nakushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV Online, bado tunaendelea kupata raha na ladha ndani ya Forte Forte Pub and Lounge hapa Tabata Bima kwenye mashindano ya Choma Choma Mishkaki Festival yameanza jijini Dar es Salaam, na hawa washindi watatu tutasafiri nao kuelekea mikoani ili tuweze kumpata mbabe wao. Endelea kutazama Global TV Online. Mimi ni Odo Aisha, nyuma ya kamera yuko Kamonga.
Lakini ukilitazama bango hapa, moja kati ya wadhamini ni Vodacom, ambako wateja wote waliokuja kuchoma mishkaki na kunywa vinywaji katika lounge hii ya Forte Forte Tabata, wakilipa kwa M-Pesa wanapata punguzo la 10% kwenye bili yao. Vodacom, kwa nini mmeingia kwenye hichi kitu? Labda nini ambacho kimewavutia kwenye mashindano haya ya choma choma mishkaki mkasema na sisi tunataka kuingia humo, kwamba mtu alipe kwa M-Pesa tumpe punguzo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Vodacom kama kampuni ambayo inaungana na wadau au wateja au washirika wa vinywaji na biashara zote, tumeamua kufanya cashback, yani ili mteja angalau naye ajihisi naye ni mmoja wa bidhaa ambayo anainunua. Tumeona tufanye 10% akilipa kwa mfano shilingi 10,000 anarudi 1,000 ili kuweza kumfanya mteja ajihisi naye ni mmoja au mdau wa bidhaa ambayo anainunua.
Na labda tunatamani kufahamu sasa, mashindano haya yanakwenda mkoani.
Ndio.
Na nyinyi Vodacom kwa huko mikoani mtaendelea kuhusika kama ambavyo mmehusika hapa kwa Dar es Salaam, ama labda nyinyi mmeichagua tu Dar es Salaam kwa sababu wadau ni wengi?
Vodacom kama Vodacom, kwa sababu mtandao wa Vodacom upo Tanzania nzima, tumeonelea hili likifanyika vizuri Dar es Salaam, tutakwenda mpaka mikoa yote ya Tanzania, kwa sababu Vodacom ni mtandao uliotandaa Tanzania nzima. Kwa hiyo mashindano haya ya Choma Choma yataendelea mpaka nchi nzima ya Tanzania.
Sasa kwa Naam, kama ambavyo tunaona bango linajieleza Global TV Online, Kilimanjaro, Castle Kvant pamoja na wadhamini wengine kibao. Sasa tunaye mwakilishi kutoka Kvant, mwanangu mnyanyua juu. Hiyo moja alcohol ngapi hiyo?
45.
Na wewe unaweza eh?
No, 35. 35.
Na wewe unaweza ukaipiga hiyo ukaimaliza.
Nitakuwa niko hoi sana.
Tumeona pale kwenye cocktail ambazo zinatengenezwa Kvant imekuwa ikihusika.
Ndio.
Sasa labda watu wanataka tufahamu. Kwa hiyo mtu kama mimi ukinionyesha hii chupa naiogopa sana, lakini nikiletewa cocktail naweza kuifurahia.
Naam. Ndio. Ndio.
Labda unafanyaje katika kutengeneza ile cocktail kiasi kwamba mpaka mnapunguza makali hata sisi waoga tunaweza kutumia?
Okay, katika mixing zetu kwanza natakiwa mfahamu kwamba Kvant ndo kinywaji pekee ambacho ukimix na vitu kidogo sana unapoteza ule ukali wote, kwa hiyo unakuwa kama unakunywa maji, lakini wakati unakunywa yale maji usipokunywa kiangalifu utalala. Lakini tunakata ule ukali, kuna mixing huwa tunafanya, ndo siri ya ofisi, lakini Kvant ndo pombe pekee ambayo ukiichanganya cocktail zake zinakuwa very smooth, haziumizi kabisa.
Na tunaona kwamba watumiaji wa Kvant kama Kvant hivi ukileta mezani asilimia kubwa wanakuwa ni wanaume.
Ndio.
Sasa kwenye cocktail ikoje? Ni wanaume tu au mpaka wanawake wanakuwa ni wateja wazuri?
Kwenye cocktail sana sana ni wanawake, kwa sababu wanaume mara nyingi hawapendi vitu vitamu, wanapenda wanywe kwa shida, yani wanakunja sura, lakini kwa wanawake wanapenda vikiwa kidogo vitamu. Kwa hiyo inakuwa ni alcohol ile ile, lakini kwenye kunywa inakuwa very sweet.
Sasa jamani, tumekuwa
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.